Hapa pia hapo ni Paulo alikuwa anazungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa hapa Mungu anamwambia Daudi ya kwamba kaa upande wangu wa kuume mpaka nihakikishe ya kwamba maadui zako wako chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kukuwa na adui sio mbaya, sio? Biblia inasema ya kwamba nitakufungulia nini, nitakuandalia meza katikati ya watesi wako.
Mm.
Hawa ni watesi ambao wamewekwa chini ya miguu yako, sio wale ambao wanakutawala, ni wale ambao wewe tayari umewakalia. Si tunasema wewe nao umenikalia.
Amen. Hmm.
Tunahitaji kukalia hivyo shetani. Maana anasema kwamba jaribio ambalo tunakutana nalo sio geni, sio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hivyo atatengeneza njia ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani, tunapoweka shetani chini ya miguu yetu, unapata kwamba majira yetu yatakuwa majira ya kupanda kutoka kiwango kimoja kwenda katika kiwango kingine. Maana wewe unapopitia changamoto unafanyika ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapata ya kwamba shetani anapokutawala, unapata ya kwamba wanaokuinukia wanafanya usifanikiwe. Lakini adui wa kuwekwa chini wanakusengenya, lakini unainuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wanakupiga vita kwa njia hii, wanapata kwamba kumetokea kwa njia nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La Sunday tulikuwa tukisoma ya kwamba tulikuwa tunasoma tukisema ya kwamba walisema huyu atafufuka siku ya tatu, sio? Waje tuwape walinzi. Walifunga njia zote na hawakujua ya kwamba njia ambayo hawa wamefunga sio Yesu atapitia hiyo. Kwa hivyo sisi wakati tumeweka shetani chini ya miguu zetu, haijalishi mitego itawekwa wapi, hizo mitego zinavunjikanga na unasonga mbele.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba maadui zetu wako chini ya miguu zetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu aliinukiwa Mwanzo 50:20 akasema ya kwamba nyinyi mliniwazia mabaya, lakini Bwana akabadilisha yakawa mema. Kwa hivyo mpendwa, lazima tujue mbinu ambayo tutaseta shetani chini ya miguu zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God. Kwa hiyo tumesema ya kwamba mara moja ya shetani kukutawala, anafanya anavyotaka maishani mwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia maana shetani kukutawala ni anahakikisha ya kwamba anakukalia. Shetani kila wakati anataka akukalie. Anataka kila wakati wewe ukose amani. Anataka kila wakati wewe ukue na pingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Isaya 14:13. Nataka tusome kwa pamoja. Haya, hapa shetani ndiye anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Naye ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Sawa? Nitapanda mpaka mbinguni. Sawa sawa? Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Sisi ndio nyota za Mungu, sio? Bwana Yesu asifiwe. Na shetani amepanda. Saa zingine ukiruhusu shetani akae juu yako, anapanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Sura 14. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye tayari amepanda juu. Sawa sawa, anazuia wateule ili ya kwamba maisha yao ambayo Mungu aliwapangia isiwafikie kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani kukukalia hahitaji kukukalia. Tulipokea wokovu ili tuwe huru. Vifungo vya madeni tulipokea wokovu ili tuwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwa kupigwa kwake msalabani sisi tulipata.
Pata kuwa huru. Na mwana Adamu akikuweka huru, anakuweka huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona ya kwamba kuna tabia ulikuwa nacho na hiyo tabia huwa inajirudia, ni kwa sababu shetani hayuko chini ya miguu yako, bali shetani ako juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema ya kwamba wakati unapopokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako na Roho Mtakatifu anakaa juu yako. Kwa hivyo sisi ndio tuko na nguvu kushinda mitume. Maana ulikuwa unasikia na Roho ya Bwana ikakuja juu yangu na mkono wa Bwana ikakuja juu yangu, lakini sisi unapopokea unapata ya kwamba Roho wa Mungu anaingia ndani yako. Roho anapoingia ndani yako anarekebisha tabia ambayo haiendani na baraka za Mungu. Vizuizi, inaweza kuwa ni chuki iko ndani yako, inaweza kuwa ni laana imekaa ndani yako. Roho Bwana anapoingia ndani yako anakuambia usifanye hii, anakuambia enda kwa njia hii. Na Roho Bwana anapokuja juu yako sasa anakusaidia ili ya kwamba ukaweze kutumika kulingana na vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapata wakati mwingine tunaishi maisha ambayo ni kama tu sisi ni watumwa, ili hali baba wetu ana baraka nyingi. Ni kwa sababu gani? Tumeruhusu shetani hatukalie. Asubuhi ya leo tumwambie Mungu ya kwamba atupe neema ili ya kwamba shetani akawe chini ya miguu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Luka 10:19 inasema nini? Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga juu ya roho za madeni, ya kukanyaga juu ya roho zozote za visirani. Nimewapa nguvu za kutembea juu ya laana. Mtu anapokulaani yeye anabadilisha, inakuwa nini? Baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia wokovu tulipewa nguvu. Tulipewa nini? Nguvu. Na anasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga juu ya nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu kitokacho wadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia katika vita vya rohoni, hauhitaji kupigana mwenyewe. Na unapata ya kwamba wakati pingamizi na mawimbi yanakuinukia, kumaanisha ya kwamba shetani kwanza, ng'ang'ana na shetani akuwe chini ya miguu yako ili uingie kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. Maana vita si vyetu, vita ni za Mungu, si ndio? Lakini juhudi lako ni kuhakikisha kwamba umetembea katika maisha ya utakatifu, umetembea katika maisha ambayo kila wakati una ushirika na Roho wa Mungu. Daudi akasema, Mungu usiondoe Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo Mkristo yeyote ambaye shetani amemkalia hananga Roho wa Mungu. Kila wakati ni kung'ang'ana. Kwenye biashara unang'ang'ana, kwenye maisha unang'ang'ana, hata kulea watoto, watoto wanakukalia, unaongea na mtoto pia anaongea. Ni vile vile hivyo pia wewe ulipewa maisha. Yesu Kristo alisema alikuja kuwapa uzima na uzima kwa utele. Wewe wakati unalala kwa kitanda zaidi ya siku 3, Yesu alikaa kwa kaburi siku 3, sio? Na wewe unaadmitiwa wiki mzima. Lazima umwambie hapana, huyu shetani lazima uingie. Sisemi kuadmitiwa ni makosa, lakini nasema ya kwamba sisi adui ya kukaa ndani, unakoa leo, siku ya tatu unaamka, unasonga mbele, unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila wakati adui lazima awe chini ya miguu zetu.
Jesus. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba huyu Mungu kila wakati ametupa silaha ambazo tunahitaji kutumia ili ya kwamba adui akaingie katika chini ya miguu zetu. Njia ya kwanza, lazima ujifunze kudumu uweponi pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka shetani akuwe chini ya miguu yako, njia ya kwanza lazima ujifunze kudumu uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kupitia, lazima ujifunze kudumu. Angalia Zaburi 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli mwake Mwenyezi. Anasema aje? Aketie mahali pake pasiri aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa hivyo ukitaka shetani akuwe chini ya miguu yako, lazima ujifunze kukaa uweponi mwa Bwana. Uweponi mwako, uweponi mwako, nataka niwe uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako, nataka niwe uweponi mwako, uweponi, uweponi mwako, uweponi mwako, nataka niwe uweponi mwako. Sikiza, aketie mahali pake pasiri aliye juu atakaa kwenye uvuli. Unawekewanga mwavuli, mishale inaporushwa haikufikii. Kuna uvuli, kuna uwepo fulani. Roho fulani inaporushwa kwenye familia yako inakaa. Musa akasema siondoki bila uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapokaa kwenye uwepo wa Mungu unapata kwamba uko na ulinzi. Utakaaje kwenye uwepo wa Mungu? Kila wakati kinywa chako kiwe kimejaa sifa. Haijalishi unapitia mangapi, mwambie Bwana, hii ni kwa ajili ya ushuhuda. Mwambie Bwana, hii ni kwa ajili yako, ili jina lako lijulikane ya kwamba huyu mama alikuwa amerarukiwa, lakini ukamjali na ukamvalisha. Bwana Yesu asifiwe. Utakaaje kwenye uwepo wa Bwana? Ukiwa kazini, weka worship hapo tu, kanaendelea tu. Kuna atmosphere unatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Weka earphone, sikiza tu worship ukitembea, unaogelea kwenye uwepo wa Bwana, naye Mungu anakutengenezea kaukuta. Mishale zinapofika haikufikii wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa aketie. So unapofungua Biblia usisome tu dakika moja. Fungua Biblia, pitia. Ukisikia usingizi kama kuja, lala kwa Biblia. Lala hapo, ngorota huko uweponi. Tumeambiwa aketie, si apitae. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa namna gani? Aketie. Kwa hivyo unapokaa kwenye uwepo wa Mungu kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa mstari wa pili. Nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu. Baada ya umekaa kwenye uwepo wa Bwana, Bwana anakuambia, nani anasema? Bwana mwenyewe, mimi nitakuwa kimbilio ya huyu. Unapokaa kwenye uwepo wa Bwana, Mungu ndiye anasema nitakuwa kimbilio ya huyu. Nitakuwa mtetezi ya biashara yako. Nitakuwa mtetezi ya watoto wako. Baada ya wewe kukaa kwenye uwepo wa Mungu, nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Mstari wa tatu, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibio. Unapokaa kwenye uwepo wa Bwana, unapokaa asubuhi, unapojiunganisha, sikiza hata worship 15 minutes, sikiza tu. Kama unapata ya kwamba hauna breakthrough ya kuomba, mwambie Mungu, hii dakika ninakutolea 15, nataka tu kusikia hii wimbo tu for 15 minutes, maana neno lako limesema aketie mahali pake pasiri. Hapa ndiyo mahali nimetenga, ni mahali pangu pasiri. Anasema unapojenga maisha kama Hiyo anakuambia maana yeye atakuokoa na mtego wowote wa mwindaji. Wanapokuandalia mtego, Mungu anategua. Kwa sababu gani? Ulikuwa umetengeneza uwepo wa Bwana, ulikuwa umekaa kwenye uwepo wake. Yeye anakutangulia, anakutengulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema na katika tauni iharibuyo. Hujaisikia mtu alitoka asubuhi anaenda kazi, jioni anarudi kazi imeisha. Siri tu kuwa kwenye uwepo wa Bwana na yote yatakuwa sawa. Mstari wa 4, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake atapata kimbilio, uaminifu wake ni ngao na kigao. Anakutengenezea manyoya. Manyoya anakupa faida kwa chochote ambacho unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umepata kwa nini tunaishi maisha ambayo inaonekana ni ya kwamba haina faida? Ni kwa sababu hatukai kwenye uwepo wa Bwana.
Amen.
Jifunze kukaa kwenye uwepo wa Bwana kupitia kwenye kusikiza nyimbo, kupitia kwenye kusikiza mahubiri.
Amen.
Sikiza mahubiri ya mtumishi wa Mungu. Hata kuna wingu itakuwa inajitengeneza ambayo itakuzuia.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be the living God. Kwa hivyo nimesema ya kwanza, lazima ujifunze kudumu kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya pili, lazima uwe mtiifu. Wacha nikwambie kitu kimoja. Kiboko ama silaha ambayo shetani anaogopa kwa maisha ya Mkristo ni kutii. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mkristo ambaye kila wakati anatii neno la Bwana, kila wakati anatii Roho Mtakatifu, kila wakati anatii neno la mtumishi. Mangapi? Ya kwanza, kutii neno ambalo umesoma. Ya pili, maagizo ya Roho Mtakatifu anayezungumza ndani yako. Ya tatu, kutii neno la mtumishi. Maana anasema ya kwamba kwa neno la mnabii aliwatoa wa Misri kutoka Misri mpaka wapi? Kanaani, kupitia neno la mnabii. Inaweza kuwa ya kwamba mahali penye umekaa na kufanikiwa kwako unahitaji neno la mnabii akutabirie njia zako zifunguke. Kwa hivyo adui anaogopa yule mtu ambayo ni mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jenga tabia ya wewe kuwa mtiifu na kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuona udhaifu au unyonge wa shetani, anza kutii. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Wakorintho wa pili 10:6 inasema hivi: tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Ukitaka njia zako zifunguke, lazima kutii kwako kukamilike. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunaambiwa tufanye hii, lakini unapata ya kwamba haufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. Yakobo 4:7, Yakobo 4:7. Yakobo 4:7. Tunaposonga karibu tunamalizia, kuna dakika 10. Haleluya. Basi mtiini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaelewaje hiyo andiko. Basi mtiini Mungu ya kwanza, si ndio? Tunatii Mungu kwa njia gani? Kufanya vile neno lake linasema, kufanya vile Roho wake anakuamrisha, kufanya vile mtumishi wake anakwambia. Saa hizi nikisema msimame, utasimama, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unatii neno la mtumishi ambalo anakuagiza.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya kwanza, si ndio? Kwa hivyo kabla alafu ya pili, mpingeni shetani. Sijui sasa nataka uelewe. Usiingie kwa vita ya kiupumbavu. Napigana vita ya kiroho, navunja shetani, nakata mguu. Lakini ya kwanza, basi mtiini Mungu. Before kupigana vita ya rohoni, jioje kwanza, je, nimelitii neno la Bwana? Tafuta neno ambalo umelitii, ingia nayo vitani, utatoka na ushindi. Lakini ukipata neno ambalo hujalitii, huenda nayo kwenye vita, utapigwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatua ya kwanza unamtii Mungu. Ya pili, mpingeni shetani naye atawakimbia. Before shetani akimbie, kwanza anaangalia kutii. Bwana Yesu asifiwe. Nijaribuni. Jambo la kwanza anaona, unajua shetani yeye ndiye kusema dunia hii. Unajua ile kitu mjui. Yeye ndiye mfalme wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mwenyewe si anaenda kwa Mungu, kama alienda wakasemezana, si ndio? Si alienda pale akasema, ai, huyu ni vile tu umemwekea ukuta. Kwa sababu gani? Kila wakati alikuwa anaabudu, alikuwa anapitia, anasoma neno, alikuwa anatoa. Kwa hivyo ikamtengenezea ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla hujaanza, ninavunja shetani, ninavunja roho ya madeni, roho ya kisirani ninashika. Kwanza umetii neno. Ya pili, umempinga shetani. Unajua kupinga shetani ni kufanya nini? Kupinga, si tuko Bible study? Kupinga, maana ya kupinga shetani ni kufanya vile neno la Mungu linasema. Maana shetani anatakanga ufanye opposite to the word of God. So ukisikia tunaambiwa mpingeni shetani, fanya vile neno linasema na yeye atakimbia. Sikiza, Yesu alishinda akasema aje? Shetani si alikuwa na mazoea, si ndio? Anamwambia fanya hii, sijui nini, akamwambia wewe, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia aje? Wewe, imeandikwa, sitaishi kwa nini? Kwa mkate, si ndio? Bali kwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. Lazima ufike mahali unapoombea watoto wako, fungua neno. Neno lako linasema watoto wangu watakuwa kama ishara na maajabu. Kwa hivyo kwa ajili hii ninasimama kukupinga. Mpinge na neno ambalo umetii. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kushinda maombi yoyote ya vita, maana hatupigani sisi kwa sisi, tunapigana na ufalme wa giza. Kwa hivyo ufalme wa giza hatushindi kwa sauti kubwa, hatushindi kwa ujanja, tunashinda kwa kutii Mungu. Na tunapotii Mungu tunafanya kinyume na vile shetani anataka, naye yeye atakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Naye yeye atafanya nini? Hatakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, tuna shetani anaingiaje kwenye miguu yetu? Chunga kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Chunga nini? Chunga kinywa chako. Biblia inasema Methali 6:2 ya kwamba tumetekwa na kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Umetekwa na kinywa chako. Wewe umekuja kanisani, unataka Mungu akutendee hii, na mawazoni mwako unaona hii haiwezekani. Mpaka unaanza kujitamkia, sisi kwetu tunakuanga hivi. Chunga kinywa chako sana.
Usije ukazungumza kitu ambacho ni kinyume na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasemanga ati, oh, yote kwa Mungu yote yanawezekana. Na kwa kinywa chako mwenyewe unaamini Mungu wa yote yanawezekana, lakini kila unazungumza si wa Mungu wa yote yanawezekana. Mwambie tu Bwana asubuhi ya leo, nipe neema, ama vuta chochote ambacho nimeongea ambacho kimezuia ufanisi wangu, na Mungu ni mwaminifu atatenda. Marko 12:13. Wakatumwa kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherode ili wamnase kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Walituma kwa Yesu, si ndio? Ili waone anasema nini. Je, nikwambie kitu kimoja. Si tunakuanga na malaika wa Mungu, si ndio? Si ndio? Si tunakuanga na malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 103:20. Si tunakuanga na malaika. Kazi ya malaika ni kupeleka ujumbe, kupeleka neno kwa Mungu. Kwa mfano, unapolilia Mungu kupitia kwa neno, malaika anachukuanga hiyo neno anapeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapoona kwamba haijakufikia, malaika wa vita anaachiliwa kuleta ujumbe yako. Sijui kama unanielewa. Vile vile pia kuna malaika wa giza. Unapoomba jambo na unapata kwamba kinywa chako kila wakati unazungumza kinyume, hao malaika tu pia wanapanda. Huyu anataka hii, lakini hebu sikiza chenye anaongea. Kwa hivyo kila wakati, wapendwa, tuchunge kinywa chetu. Wacha kinywa chetu kiendane na kile kiko ndani ya roho zetu na kile kiko ndani ya akilini zetu. Maana anasema kwamba msiishi na mienendo za dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu. Na tutageuzwa namna gani? Kupitia kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka adui kila wakati awe chini ya miguu yako, ya tatu, chunga kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. La nne, tembea katika upendo. Ukitaka shetani akuwe chini ya miguu yako, kila wakati unatembea kwa mamlaka. Tembea katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Huo mwepesi wa kusamehe na kuachilia. Ukitaka adui kila wakati akuwe chini ya miguu yako, kuwa mwingi wa upendo. Anasema hata uongee kwa ndimi, hata utoe mapepo, bila upendo ni kitu bure. Kwa hivyo ukitaka shetani akuwe chini ya miguu yako, jambo la nne, tembea katika upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tembea katika upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapomalizia, tembea katika upendo. Yakobo 3:16 inasema hivi: maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali ambapo upendo uko, Mungu yuko pale. Maana neno la Bwana linasema kwamba ninapenda wale ambao wananipenda na wanaponitafuta ninawapatikania. Inaweza kuwa ya kwamba njia zako haijafunguka, sio kwa sababu ya laana, sio kwa sababu ya shetani, ni kwa sababu hauna upendo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ambacho Mungu anafurahia sana ndani yako, lazima ujenge ukue na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huduma tatu ya adui: kuiba, Bwana Yesu asifiwe, kuua na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma tatu ya adui, anafanya nini? Kuiba, kuua na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo alifunuliwa kwetu ili ya kwamba sisi tutembee katika upendo. Unaweza kuwa umehangaika sana na shida tu ni moja, palilia moyo wako uwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ya tano, miliki amani. Huwezi ukafanya kitu, Mungu hawezi akatenda kitu kwenye maisha yako kama bado haujatulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huenda uko na hofu, huenda uko na wasiwasi nyingi. Lazima kwanza utulie ndio Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutoka 14 kuanzia mstari wa 13 napomalizia ni dakika 2. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mlioona leo hamtaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14, Bwana atawapigania nyinyi nanyi mtanyamaza kimya. Ni nini ambacho kinafanya wewe ukae ni kama haujaokoka? Ni nini inakunyima amani asubuhi ya leo? Mungu anakuambia tayari yeye yuko tayari kukupa amani. Yeye yuko tayari kukushughulikia. Hako tayari kuondoa chochote ambacho kimewekwa kufuruga amani yako. Leo lazima utembee shetani akiwa chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, chunga sana mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Unataka shetani akuwe chini ya miguu yako, chunga sana. Methali 26:7, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Jinsi unavyojiona. Kuna vile umeona biashara yako inakaa, jinsi unavyojiona ndivyo utakuwa. Ukitaka shetani hawe powerless, ukitaka shetani akose nguvu na mamlaka kwenye maisha yako, jione vile Biblia inasema kukuhusu. Ni wengi wamesema hauwezi, ni wengi wamenena mambo mengi, lakini neno linasema nini kuhusiana na kile unapitia? Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema nini? Tunaambia kwamba kaa katika mkono wangu wa kuume ili ya kwamba niwasete maadui. Ni nini ambacho kimekukosesha amani? Unaposimama kwenye miguu yako, nataka tu kumwambia Bwana, umetupa nguvu, umetupa amri, umetupa mamlaka ya kutembea juu ya nyoka na juu ya nge, na haitatudhuru. Roho za magonjwa hazitakudhuru, roho za kukataliwa hazitakudhuru, maana tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka. Nataka tutembee kwenye mamlaka asubuhi ya leo. Nataka usimame, usimame tu. Nataka usimame. Nataka usimame. Nataka usimame tu. Tuwekee beat, tuwekee hapo. Ndio wale ambao wamefika, tulikuwa tunazungumzia, tuwekee beat.